Waje inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya DIAMOND Platnumz. Mmoja wa familia ya DIAMOND Platnumz ambaye ni RICARDOMOMO, jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa ni kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Lakini wadau sasa kwenye komenti ndo zimenishtua kidogo baada ya kuja kutusanua ya kwamba hakupostiwa na mtu yoyote wa familia yake, yani awe DIAMOND Platnumz, Romy Johnson, Esma Platnumz, Mama Dangote mwenyewe, yani mtu yoyote ambaye anahusika kwenye familia hiyo hakumposti. Alipostiwa tu na Wasafi Media kwenye ukurasa wake, walimposti kwenye ukurasa wa Instagram, lakini naye mwenyewe alijiposti. Watu wamekuja wakazungumza mambo mengi wakisema hajapostiwa kwa sababu hana mchango wowote kwenye familia, yani hajapostiwa kwa sababu hana pesa. Kati ya watu ambao hawana pesa inasemekana kwenye familia hiyo ya kina DIAMOND ni pamoja na yeye, kwa sababu ni mwajiliwa wa Wasafi TV, moja ya chombo ambacho anakimiliki DIAMOND Platnumz ambaye ni mdogo wake. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia hilo kuwa hawajafanya vizuri, hata kama hajajisikia vizuri, anajua japo hawezi kuzungumza, yani hajapostiwa na mtu yoyote akiwemo mama yake, hajamposti mdogo wake DIAMOND, lakini isitoshe Romy Johnson, Esma Platnumz na wengine wote hawajamposti. Lakini kwenye komenti kama huyu hapa alikuja akasema hivi: bwana mdogo, za ndani kabisa, haujapostiwa na mtu yoyote kwenye familia yako ni kwa sababu huna hela. Tafuta hela mdogo wangu, utapostiwa birthday nyingine ijayo. Lakini huyu alisema happy birthday. Huyu hapa alikuja akaandika hivi: de, inauma sana pale watu wako wa muhimu hawakuposti, lakini wewe huwa ni wa kwanza kuwaposti. Wasamee tu bure, hela ndo inaongea. Lakini huyu hapa alikuja akasema de, mzee wa kudele wewe, inasikitisha sana mdogo wangu. Lakini huyu hapa, ulisahau siku nini? Mbona birthday inaenda kuisha ndo unajiposti? Anyway, happy birthday kaka wa DIAMOND. Lakini huyu hapa More Life, mzee wa kudele. Lakini happy birthday kaka, uishi miaka mingi na yenye baraka tele, kikubwa uendelee na za ndani tu. Lakini da, nimefuatilia peji zote za familia yako hawajakuposti. Hata na mimi ilinibidi nifuatilie peji hizo ili nijue, je, ni kweli wamemposti au hawajamposti. Nimefuatilia peji zote, yani peji zote unazozijua wewe, DIAMOND Platnumz, Esma, sijui nani, Mama Dangote, hamna mtu ambaye amemposti. Lakini wadau waliendelea kuzungumzia issue hii, akasema de, hakika inauma sana na inasikitisha sana, kwenye shughuli zao huwa ni wa kwanza kufika, lakini kwenye shughuli yako hata kukuposti hawajakuposti, namaanisha walikuwa hawana bando, haiwezekani hiyo. Lakini ishi sana tajiri, huna baya. Lakini za ndani kabisa inasemekana sio birthday yako bali ni ya yule, ni ya kwako. Lakini happy birthday, ishi sana, happy birthday, ishi sana mkungwi. Lakini happy birthday mzee wa kudele, mzee wa zandani kabisa, ishi sana. Hizi ni komenti tu za watu ambao wamekomenti katika ukurasa wake mzee wa kudele huyu. Happy birthday mkubwa Momo, huna baya kaka mkubwa. Lakini happy birthday fundi wa mpira mzee wa zandani, ala kupe afya tele inshallah. Happy birthday Mole Edge. Lakini uache usimba sasa kuwa unaisema Yanga vibaya, umekuwa naoni. Happy birthday bro, nakupenda sana. Ona huyu hapa alikuja akasema tazama sasa sisi ambao tumekufollow sio ndugu tu, ni watu wa mbali ndio tunakuposti kwenye peji zetu, lakini mama yako na ndugu zako wamekususia. Za ndani kabisa, mtaalamu hajapostiwa kwenye ukurasa wa mtu yoyote wa familia yake. Happy birthday za ndani, tunasikia una ngwengwe, lakini za ndani maisha marefu, heri ziwe nyingi mashallah. Lakini aha, hongera sana, huna baya mwamba RICARDOMOMO. Lakini sasa umeingia Ukubwani RICARDOMOMO, maana kuwa na miaka 40 sio mtoto tena. Happy birthday bro, lakini heri nyingi, ala akufanyie wepesi katika jambo lako, lakini happy birthday, happy birthday. Yani watu wamemuishi sana, lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni baada tu ya familia ya DIAMOND Platnumz kuacha kumuishi. Kama familia huwa wanapostiana sana, wanasapotiana sana. Sasa watu wamekuja na kuendelea kuamini ya kwamba ni kwa sababu RICARDOMOMO mpunga hana wa kutosha, anao wa kula, lakini mpunga hana wa kutosha, ndio maana hajapostiwa na mtu yoyote. Ishi sana mzee wa Kudere, sisi kama wanafamilia na wadau wako wakubwa kabisa tunakutakia maisha marefu yenye baraka. Japo ilikuwa ni jana, imetubidi tu content kama hii tuipige kwa sababu ya watu wameendelea kulalamika sana kwenye komenti. Kama huyu hapa alisema, de, hakika hawakupendi, hakika hawakupendi hata kidogo, hata kuposti tu nusu ya sura yako hapana. Jamani, Mungu awasamehe na wewe wasamehe pia, lakini Mungu akutunze. Happy birthday mzee wa Kudere. Lakini RICARDOMOMO bana, haujapostiwa na familia yako. Happy Valentine Day, eh? Happy Valentine Day tena. Duh, malaika wewe. Lakini huyu hapa alikuja happy birthday, watu wameendelea kulalamika sana, lakini huyu hapa alikuja akasema, sasa imekuweje, mbona haujapostiwa na mtu yoyote, hata mchumba wako ex wako hajakuposti, familia yenyewe hajakuposti, za ndani kabisa. Happy birthday to you though RICARDOMOMO. Komenti zilikuwa ni nyingi sana, tukisema tuzipitie hapa ni mpaka kesho. Lakini hebu andika komenti yako hapo chini. Je, ilichofanya familia ya DIAMOND Platnumz kuacha kumposti kipenzi chao ambaye ni RICARDOMOMO ni vizuri au? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante.